Mimi nilipenda baadhi ya vitu ambavyo Simba kuwa wameviainisha kupitia CEO wake. Kwanza alisema, Wilson alimuuliza kuhusiana na jambo la kwamba ni mawazo yake yeye, lakini akasema ni mawazo ya Simba kupitia yeye, na kama mawazo ya kwake, mawazo ya Simba kama taasisi. Unajua hao wana mkataba na TANAPA, tuliona last time, ndio maana wamekuwa wako mbele muda wote kuvitangaza vivutio vya nchi yetu kwenye eneo la maliasili na utalii, na walikubali kufanya ile issue ya Visit Tanzania tena bure kwa maelezo ambayo yalikuwepo, na ni issue ambayo wamekuwa wakifanya hivyo mara kadhaa, na nadhani wataendelea kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sasa kama wana huo mkataba, maana yake wao kwa kwenda kwao juu ya mlima Kilimanjaro wanaendelea kutangaza vivutio vya utalii na ule mkataba wao wa TANAPA wanaofanya uendelee kuwa na maana, kwa sababu unajua imekuwa sasa ni kitu ambacho kimetrend nadhani kwa wiki hii kupita kitu kingine chochote kwenye nchi yetu. Sijui wenye takwimu nzuri wanaweza wakaja kusema, kwa sababu unajua iliwachukua sasa hata timu zingine kuona kwamba kwa sababu Simba wanakitangaza kibegi, basi na si wacha tuweke jezi zetu kwamba ziliwahi kufika huko. Maana yake mnakosa, mnaingia kwenye mjadala ambao hamkuuseti, ni wa watu wengine.
Lakini jemedari, kwa nini Simba imekuwa kiwini hasa kwenye promotion hizi, hasa matukio yao kule, nataka kuzungumza kuliko vilabu vingine? Promotion imekuwa ni kubwa sana au hapa anapatia?
No, hata Young Africa kwa mfano, mimi ukitaka kuniuliza, hata Young Africa na wenyewe wana win sana na wametengeneza kufuatiliwa kukubwa mno kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa number 6.
Number 6 umeona alivyoshika eh?
Kwa mfano kuna mahala napasahau, lakini huwa napata hizo takwimu zikionyesha kwa mfano vilabu vitano Afrika ambavyo vimefuatiliwa kwa mwezi huo mitandaoni kuliko vingine, Young Africa inashika nafasi ya pili. I can tell you, akanaweza kukuonyesha wakati mwingine. Na hiyo inaonyesha kwamba kwa nini nafuatiliwa, kwa sababu wanajaribu kutengeneza vitu ambavyo watu wengine watavifuatilia sana. Kwa hiyo simu zote mbili kusema kweli zimejitahidi, na watu wa kwanza, kwa nini wewe unawaona Simba?
Okay.
So, Simba walikuwa wa mwanzo kubadilika na kujua kwamba biashara iko mtandaoni, wakawekeza seriously. Ndio maana tulikuwa hapa, mimi nimeshawahi kuwa promote Yanga, nikawaambia kwamba badala ya kwenda mnawatukana watu mnafanya hivi, go and follow club yenu, kwa sababu hata followers walikuwa wachache sana Young Africa. Kwa wamekuja baadaye baada ya Simba. Kwa Simba wao walishajua hicho, wakatengeneza Twitter, wakapush vitu vyao kwenye mitandao. Kwa hiyo wakapata followers wengi, iwe ni washabiki wa Simba, sio washabiki wa Simba, wakatengeneza kufahamika sawa Afrika, wakatupeleka kufahamika duniani.
Yeah.
Kwa hiyo Simba wanaishi kwenye maisha yao. Mimi watu ambao naweza nikawapongeza ni Young Africa, baada ya mabadiliko wa kuona wenzao wanakwenda, wakachukua positive, wakaona na sisi we can go.
Okay.
Wamepush vya kutosha kusema kweli, idara yao ya habari na imefanya kazi nzuri.
Yeah.
Lakini Simba wewe unawaona kwa sababu unaweza ukasema ndo wazoefu kwenye hilo eneo. Kwa hiyo hii kuleta kibegi wakapush namna hii, ndio maisha yao ya kila siku.
Yeah, okay.
Kweli lengo lilikuwa ni kufika kileleni,
Kileleni mwa mlima Kilimanjaro.
Lakini
lakini sema kwa bahati mbaya hatukuweza kufika.
Ndio. Sababu.
Yes, na yalikuwa ni matamanio yetu makubwa tuweze kufika kileleni, lakini kwa bahati mbaya niseme kuna taratibu ambazo tulipaswa kuzifuata, sisi hatukuzifuata ili tuweze kupanda.
Okay. Kileleni huko.
Yes, tuweze kupanda mlima. Yes. Kwa hiyo ambacho sababu ya sisi kutofika kileleni ni taratibu.
Taratibu.
Yes.
Na sio kwenu tu, ina maana mpaka kwa viongozi.
Wote.
Sijui kama tunaenda sawa hapo.
Yes, ni wote.
Maana watu wangetamani kuona basi hata kama sio kiongozi wa juu kabisa wa klabu,
Tunamuelewa. Na
ndio
hata msemaji au yoyote yule ambaye anawakilisha viongozi
anawakilisha.
wewe kuwa mstari wa mbele.
wenzake wa klabu kufika kule kileleni, basi tunaona jezi inashikwa na kiongozi. Maana hizi za mashabiki nini tushaziona sana.
Kwa sababu unajua kuna procedures ambazo unapaswa kuzifuata ili uweze kupanda mlima, zikiwemo procedures za malipo.
Mlima. Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo procedures za malipo zimechelewa. Kwa hiyo ukishafanya zile procedures za malipo wanakuandalia pia na vifaa.
Vya kwenda navyo.
Kufanya wewe upande navyo mlima.
Ufike kule juu.
So sisi tumefika pale vifaa havikuwepo.
Okay.
Umeelewa? Lakini pia wakatuambia kwamba kwa fitness level ambayo sisi wanatuona ingeweza kutuchukua mpaka siku 6.
Wiki hiyo.
Umeelewa?
Naam.
Yaani ingeweza kutuchukua mpaka siku 6 kupanda na kushuka.
Na kushuka.
Umeelewa? Lakini kwa sababu Simba wao lengo ni kuzindua jezi zao leo.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana wakachaguliwa wale professionals wa kupanda mlima ndio ambao wapeleke Kibegi juu kwa ajili ya kwenda kufanya uzinduzi.
Mfano uzinduzi. Kwa hiyo lengo lao hasa ni hiyo tu kwamba jezi ifike kileleni, izinduliwe
Ikazinduliwe.
Ikazi.
Yes.
pale watu waone.
Yes.
Bwana, hujapata nafasi ya kuweza kuchungulia kidogo uzi ulivyo?
Kwa sababu kwa mbali.
Mbali sana.
Yaani unajua
Kwa tabu pia.
Kwa mbali ulikuwa unatumia darubini?
uchungulia kwa mbali. Kwa sababu kusema kweli Kibegi
Mtoko upo.
Kibegi kilikuwa na ulinzi.
ulinzi ulikuwa mkali. Yaani unajua imefika hatua hata wao kwa watu hawaaminiani.
Wenyewe kwa wenyewe.
Kwa hiyo nakwambia, yaani imefika hatua wao kwa wao wenyewe.
Yaani unahisi pale nilikokifungia kibegi kama mtu ataenda kukifungua pale na kuchukua.
Umeelewa? So ulinzi wa Kibegi ulikuwa ni mkubwa sana.
Ulikuwa ni mkubwa.
Lakini mwisho wa siku lazima tuwapongeze kwamba wamejitahidi kuwa wasiri.
Okay.
Yes, wamejitahidi kuwa wasiri. So far hakuna kwamba story kwamba jezi imevuja ama nini. So wamekaa nayo hiyo siri mpaka pale wakati ukifika jezi ikazinduliwa rasmi.